Tungali tunaendelea na mafundisho yetu ambao tumepatia kichwa The Supernatural, nchi ya rohoni. Kuna vitu vitendekavyo katika nchi ya rohoni, na ndiposa tunataka tukaone vile zinakuwa faida kwetu sisi. Last Sunday tukaona kukaa katika uwepo wa Bwana, living in his presence, kuna mambo inatendeka mengi sana. Siku hii ya leo nataka tukaone mfano moja katika Biblia, mfano wa mtu ambaye alikaa katika supernatural. Mtu ambaye alikaa katika supernatural. Yule mtu anaitwa Adamu. Adam lived in the supernatural before his fall. Adamu alikaa katika rohoni mwa Mungu kabla hajaanguka, hajapata mwanguko au hajatenda dhambi. Nirudie tena, Adam lived in the supernatural before his fall. Adamu alikaa akaishi katika nchi ya rohoni ya Mungu kabla hajapata mwanguko wa rohoni. Na alikaa pale katika ushindi mkuu. Tuliona yeye alikuwa na mawazo kama ya Mungu. Wakati nilikuja kupeana majina ya wanyama walio katika nchi kavu, hewani, angani, katika majini, alipelekwa na Mungu na akayabatiza majina yale yale ambayo alikuwa katika mawazo ya Mungu. Walikuwa mamoja na Mungu. Na alifaulu sana. Na aliwekwa mahali Mungu yeye alikuwa ameandaa, shamba la Edeni. Kila mmoja wetu ako na shamba lake la Edeni ambayo ameandaliwa na Mungu. Ni kwa vile tu hatuja lidiscover, hatujajua liko wapi. Haliko Saudi Arabia, haliko South Africa. Shamba lako la Edeni ni kupata ufahamu wa uhusiano wako na Mungu kusudi ukatembee rohoni ya Mungu, so that you may walk in the supernatural. Hallelujah. Na hapa ndipo tulipo. Wakati huu ambao ni wa mwisho, wakati ambao ni mgumu sana kimaisha, tunaona fedha, uchumi ni mgumu, kumekuwa na shida nyingi za ndoa, kisirani, nchi inapigana na nchi nyingine, hamna mtu ambaye angeweza kusema ako sawa. Lakini kuna kikundi cha watu ambao wamekaa katika rohoni, in the supernatural. Hawa watu wanaendelea kupenya na kupenya. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, nataka ufahamu wa rohoni ya Mungu ili nikaweze kujimudu wakati huu ambao ni mgumu wa kimaisha, kifedha, katika kila kitu. Nitaishi kwa sababu nitapata ufahamu wa kuishi katika rohoni, kuishi katika Gosheni ya Mungu. Mimi nitafaulu, nitapenya katika jina la Yesu. Ni vema tuelewe hivi wapendwa, ikiwa tutakuwa washindi katika maishani sasa, if we have to overcome the life today, kuna vitu lazima tubadilike. Na kubadilika si nje ya mwili, si kuvaa manguo, si kwenda katika elimu chuo kikuu mahali ingine ni sawa, na hiyo elimu ni sawa sana. Kile tunahitaji ni kupata kubadilishwa katika mawazo yetu. Our mindset must be changed. Ndio, we are living in the natural, but we have to live in the supernatural where we are still here in the natural. Sisi lazima mawazo yetu yabadilishwe, yaache kukaa kama mtu wa kawaida. I'm not ordinary. Uache kukaa kama mtu wa kawaida. Wakati Samsoni alinyolewa, alikuwa Mnazareti. Wakati alinyolewa akawa mtu wa kawaida. Nguvu zake za rohoni, the power of the Holy Ghost disappeared. Akawa mtu wa kawaida, na ndiposa wakamnyoa nywele, wakatoa macho, akawa tu kikaragozi, mtu wa kuchekecha watu. Mimi nakataa kukaa kikaragozi. Hawataninyoa nywele zangu za rohoni, hawatachukua ufunuo nimepata. Ninakataa katika jina la Yesu. Nitakaa Nikiwa macho ili nikapenye rohoni nikapate kuwa mshindi katika dunia hii. Mawazo yangu lazima ibadilike, ndiyo macho yangu itaona ya kwamba mambo ni mabaya, mawazo yangu yatawaza na yaone ya kwamba mambo ni mabaya, lakini kwa sababu kuna ufunuo wa Yesu, there is Jesus revelation, there is a Jesus revelation. I will walk with the Jesus revelation. Joshua and Caleb, they were the only two people. Wakaenda spies 12 katika kupelelezi, lakini Joshua na Kalebu wakakataa kuona majitu, wakakataa kuona miji ambayo imezingirwa na ukuta. Wakaona Mungu aliyewatuma, wakaona Mungu wa Israeli, na wakati walirudi wakaona ushindi. Nataka kuwa in the supernatural, nataka kuwa na Mungu ambaye ananishindania, sio kukaa ordinary, sio kukaa ordinary. Ninakataa, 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 ninakataa katika jina la Yesu. Hapo ndipo tuko. Hali ndio school fees inaonekana ni haba, ndio hata chakula inaonekana ni haba, pesa, watu wamefutwa kazi, ni sawa, lakini tukatae kukaa katika hiyo position. Tukatae. Tutakataa vipi? Lazima tukae na mawazo, mindset ya supernatural. Hallelujah. Wakati wa Biblia ya kale ikawa kijiji fulani wamevamiwa na watu, na ikawa kuna njaa nyingi sana, lakini nabii wa Mungu akatabiri akasema, kesho, ambia jirani yako kesho. Rahisi tu, kesho chakula ambacho kitakuwa hapa kitakuwa kingi sana. Saa hiyo watu wanakula pupu ya jiwa. They were eating nini ya punda na jiwa. Kichwa ya punda ilikuwa pesa nyingi sana, ni matajiri tu wangenunua. Wajua punda ni hadi ndiye anaishi. Mbuzi walikuwa wameenda na kuku, lakini punda alikuwa. Pupu ya jiwa, dafu ilikuwa chakula amana sana. Lakini nabii wa Mungu akasema kesho, sio mwezi ujao, kesho, kwa rahisi tu. Lakini mmoja ambaye alikuwa karibu sana na mfalme akasema haiwezekani, hata mbingu ikifunguka. Hiyo ndio lugha iko na watu saa hii. Wachana na serikali vile inaendelea. Wachana na mambo hii ya kawaida. Hao hawana neema ile tuko nayo ya Mungu. Unanielewa? Ufalme ni mbili, kuna ufalme wa kidunia the secular, na kuna ufalme wa Mungu. Sisi serikali yetu ni ya mbinguni. Ambia jirani yako, serikali yetu ni ya mbinguni. Na ikiwa tumetoka mbinguni tukakuja hapa, kwa nini mbinguni isinipiganie vita? Kwa nini mbinguni isinipatie chakula? Kwa nini mbinguni isinishughulikie? Itanishughulikia. Ikawa hiyo kesho imefika, wale watu walikuwa wamefukuzwa wa ukoma wakasemesana, tukae hapa tutakufa. Wametufukuza katika kijiji. Tukienda kwa kambi ya maadui watatuua. Lakini liwe liwalo, tuende katika kambi ya maadui. Wajua ukoma ukata vidole na nini? Wakachechemea wakaenda. Ambia jirani yako wakaenda. Mungu akamagnify sound ya miguu yao. Waliokuwa maadui wakasikia jeshi kubwa sana inakuja na magari ya farasi. Wakasema hatukai hapa. Wamisri wamekuja, wamekondishwa. Wakaenda, wakaingia katika kambi, wakafungua nini pasia za hema, wakaona vyakula wakakula, wakaona dhahabu wakachukua, wakaenda wakafisha, wakarudi tena, lakini wakasema hii ni siku njema. Ambia jirani yako hii ni siku njema. Tukikaa hivi Mungu atatulaani. Wakaenda katika kijiji. Kama vile ilivyo siku njema kwako leo. Ujumbe ambao utapata ukikubali, utembee na huu ujumbe, alafu uende utafute watu wengine uwaelezee, tutakuwa watu tumekombolewa katika mawazo yetu na tutaingia katika supernatural. Hallelujah. Nataka niongee na mtu. Adamu alikaa katika supernatural na alikuwa hapa duniani, na Mungu amekuwa amemwandalia shamba la Edeni, na we yako umeandaliwa. Narudia tena ili uelewe. Tukikaa katika supernatural tutafahamu shamba letu la Edeni ni nini. Haleluya. Kuna mtu huanza tu kazi dogo tu kama ya kupika mandazi, kama ya kupika tu chai, kuchupchup.
Watermelon na nini na pineapple. Mwaka wa kwanza, wa pili, anaendelea, ameinuka. Ndiye huyu ametoka kuchopchop, ameingia mahali ka kioski. Kutoka hapo ndiye huyu amefungua kijiduka kubwa, anaendelea. Kwa sababu katika maisha lazima kuwe na mbingu imefunguka kwako, lakini ikiwa hakuna mbingu imefunguka kwako, basi itakuwa chuma, itakuwa bronze. Deuteronomy 28 verse number 23. Itakuwa chuma ya bronze iko hapa juu ya kichwa chako, hakuna maombi inapenya, kuna kitu inatoka huku inakukujia. Na wakati mvua, Mungu anaachilia mvua, inakuwa kama unga unga na dust, vumbi. Hakuna baraka. Mahali unaenda kulima na kuweka biashara yako ni chuma, kwa sababu imefungikana. Kuna mambo tuelewe. Moja kwa moja, Adamu alikuwa mtiifu kwa Mungu. Haleluya. Na sisi lazima tuwe watiifu, tuwe watiifu kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Adamu sikusoma mahali aligonjeka. He lived a sickless life. Adamu hakugonjeka. Haleluya. Ukiwa unaishi katika uwepo wa Mungu, ikiwa unaishi katika supernatural, hakuna magonjwa. Niambie, ulisoma Biblia katika zile tauni pestilence ambazo ziliachiliwa Misri na Musa, hakuna hata moja iliingia katika nchi ya Gosheni, mahali wana Israeli walikuwa naishi. Na wewe ukikaa na mindset ambayo ni ya supernatural, hakuna magonjwa itakuja kwako. Adam lived 930 years. Ambia jirani yako miaka 930. Almost a century. Na hakuwa akitolewa nje akianikwa, alikuwa anafanya kazi. Haleluya. Kwa sababu mawazo yake ilikuwa inaambatana na mawazo ya Mungu. 930 years. Kumaanisha kama hangekuwa na ile anguko, angeishi kama God, hangekufa, angeishi. Si Mungu akusaidie na anisaidie. Kuna mahali naenda. Ambia jirani yako kuna mahali tunaenda. Psalms 105 verse number 7. That one we want to read. Psalms 105 verse number 37. Hori Baba Bush. Rico Pasoko Potro Santa Lamayantu. Psalms 105 verse 37. Yasema hivi. And he brought them forth also with silver and gold, and there was not one feeble person among their tribes. Wakati wana wa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa wa Misri, Mungu aliwapea dhahabu na fedha. Wana wa Israeli wakawapa, I mean, wa Misri wakawapatia. Ni kama walikuwa wakashurutishwa na God, wapatieni. Na neno linaniambia vizuri, hakukuwa na mmoja kati ya wana wa Israeli ambaye alikuwa weakling, mtu ambaye hana nguvu, mdhaifu mdhaifu, na hakukuwa na mgonjwa hata moja. Haleluya! Hata katika jangwa wakati wameenda miaka 40 hakuna mtu aligojeka, hawakubadilisha manguo zao, hawakubadilisha viatu. Mungu aliwapatia maisha supernatural. Waliishi wakiwa na open heaven. Ikiwa hawana chakula, Mungu akaachilia mvua ya mana, wakakula mana. Wakati walitaka nyama, akaachilia ile ndege anaita quail, wakakula nyama. Wakati walitembea hakuna maji, the Lord gave the water. Jabali, Yesu Kristo, wakagonga mwamba, maji ikadondoka, Wakanywa. Kumaanisha God supplied them supernaturally. That's the supernatural we are talking. Wakati huu ambao ni wa mwisho, tusipokaa na mindset ambao ni ya Mungu, mambo itakuwa mazito sana. Kwa sababu ukitegemea politician, siku hii anakuambia hivi, nitakutengenezea, nitakuletea gari ya moshi. Na hapa hakuna railway line. Mambo mengi atakwambia hiki, atakwambia. Lazima ukae katika supernatural. Hallelujah. Hata wengine waliingia box na wengine wataingia box. Ataambia nitakupeleka wapi? Nitakupeleka China. Mtu anaingia box. Ambia jirani yako box. Ingia ndani ya nyumba, miaka imeenda 3, 4, 5. China no. Lakini mzuri wanakupelekaga Nairobi. Sema mzuri nimepelekwa Nairobi. Mwambie China inakuja. Hallelujah. Tuone mawazo imebadilika. We get a new mindset. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, nataka kubadilishwa katika mawazo yangu, iwe mawazo ya Mungu, iende pamoja na mawazo ya Mungu, ili wakati wowote mimi nitawaza kama Mungu. Hakutakuwa magonjwa kwangu, hakutakuwa laana, hakutakuwa na kukosa. Mimi nitaishi, sitasumbuliwa na mambo ya kidunia, kwa sababu nitapenya katika jina la Yesu. Basi swali ni hii. Ikiwa Adamu alikaa hivi miaka hiyo yote na akawa na mawazo kama ya Mungu, ni nini ilimweka akae hivi? Si lazima tuulizane hiyo swali? Lazima tuulizane. Ambia jirani yako, utukufu wa Bwana. The glory of the Lord. Tell him the glory of the Lord. Weka swagi kidogo katika ile Kiingereza, the glory of the Lord. Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Hiyo ndio ilimweka. Na ikiwa tutakuwa na utukufu wa Bwana, lazima tukae ndani ya God. Hallelujah. Niliwaambia ukiingia mahali chapo inapikwa, ukae dakika 5 10, utatoka hapo wewe ni sampuli ya chapo. Harufu chapo. Ni kwa vile tu hujatandazwa, lakini harufu itakuwa ya nani? Na kwa hivyo ukikaa ndani ya God, ukitoka mahali pale utembea katika watu wengine, harufu ni ile ya nani? Ile ile ya Mungu. Kumaanisha mahali utakuwa utabadilisha hewa. You change the climate. Haya ya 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 ya. Ukienda kwa walevi, unabadilisha ulevi kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Harufu ya Mungu inabadilisha walevi, wanaokoka. Ukiingia kwa makahaba unatembea, wanabadilishwa, wanaokoka. Si unaona yule mama ambaye alikuwa mama Msamaria alikutana na Yesu, kumulikana macho tu, macho kwa macho. Akasema na wewe unaweza kuwa wewe ndiye Masihi. Ile maneno umeniambia, you are the Messiah. Yaani ukikutana na Mungu, when your mindset is changed, wale utakutana na wao watapata ufunuo ule ambao uko naye. Kwa sababu kukaa katika supernatural ni kupata ufunuo wa Bwana, the Jesus revelation, ambayo itakupatia urahisi wa kuishi katika maisha. Hutakuwa ukistuka ovyo ovyo, kuwa na hofu ya kwamba hakuna nini relelele. Mungu akikukujia uwe na ile supernatural, utakuwa above the problems, above situations, above circumstances, utakuwa juu. Deuteronomy 28 verse number 1 and 2. Ukifanya haya mambo ambayo yameandikika katika sheria na torati za Mungu, basi Mungu atakufanya wewe uwe juu ya mataifa yote, uwe juu ya mataifa yote, na utakuwa mtu kubarikiwa. Sema ni mimi, sema ni mimi, nitayatenda. Haleluya. Adamu alitembea na supernatural mindset. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu anisaidie na akusaidie sana. Utukufu huu wa Bwana ni kukaa karibu na Mungu sana. Number 1. Sawa sawa? Ni kuwa na ushirika na Mungu. Write something. You have a relationship with God. Fellowship with God.
Na uwe na uguzo, the touch of God. Kutokea hapo utakuwa na smell ya God. Hallelujah. Na hii mambo matatu, ushirika na Mungu, kuwa karibu na Mungu na kupokea ile harufu ya Mungu, ndio ilipatia Adamu miaka mingi ya kuishi, japokuwa alikuwa ameanguka, amepata mwanguko wa kiroho. Aliishi tu na ile nguvu. Excuse me. The staying power. Ambia jirani yako the staying power. Ukiingia katika maombi unakaa, unaomba, unaomba, unafunga, kuna nguvu ambazo zinajengeka ndani yako ambazo zitakupatia nguvu ya kuendelea. Kuna wakati Mungu hajiwezi, mtu hajiwezi, pengine amelazwa hosi, God forbid, hutaomba, lakini zile staying power, ile staying power ya maombi yako ndio itakusaidia wakati huo mgumu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Utukufu wa Bwana is the power responsible for the supernatural. The glory of God is responsible to bring to us the supernatural. Ukipenya na uwe na utukufu wa Bwana, basi utakuwa katika supernatural. Hallelujah. What is this glory? Uliza jirani yako, what is this glory? In the book of John chapter 2 verse number 11. This beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee and manifested forth his glory, and his disciples believed in him. Hallelujah. Wacha hii hadithi ya watu mabaradhuli ambayo haelewi neno wanasemaga ati Yesu alitengenezea watu mung'ari. Ni kwa vile tu hawakupotea macho. Achana na hiyo, they don't know what they are saying. Ni kujifariji tu kwa sababu wengine ni walevi. Hii ndio ilikuwa muujiza ya kwanza ya Yesu. Na ilionyeshana utukufu aliyebeba yeye Yesu alikaja naye katika dunia hii. Mnanielewa? Na muujiza ni dhihirisho ya kwamba wewe unakaa katika supernatural. Hey, a miracle signifies that you are walking in the supernatural. Hallelujah. Muujiza utembee, muujiza ufanyike. Peter has just alluded to a point. Amesema kitu hapa. Askofu wa Mara amenipigia simu akaniambia kuna mtoto tuliombea huku. Alikuwa hajatembea miaka mingi. The girl was about 7 years. Na alikuwa hajakujuka miguu, hajatembea. Na wakati nilisema nipewe mtoto, nikaja naye kwa madhabahu, nikaomba, nikamwambia tembea, walk. Na nikamchika tukaanza kutembea, nikamwambia mama yake chika tutembee, tutembee, tutembee. Walk, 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 tukatembea. Katoto kakacheka na kafurahia. Utukufu wa Bwana. Ambia jirani yako utukufu wa Bwana. It was a visitation of God. Baada ya hizo siku zote siku na mwaka jana, askofu amenipigia akaniambia utakuta maajabu. Mtoto ametembea, anakimbia. Hey! Si hata wewe ufurahi. Yeye anakimbia. Ay. Hata hapa kuna wengine wamepata muujiza. Ni kwa vile tu mmeamua kunyamaza. Ongea, ambia jirani yako ongea. Inua Bwana, sema mtoto wangu, sema mimi nilipata muujiza huu. Tupate muujiza huu. Na tutapata Sunday ya kusema miujiza hapa. Haleluya. Hatutahubiri hiyo Sunday, tunataka tu miujiza ili watu waamini. Wakati wanafunzi wa Yesu waliona muujiza wa kwanza, wakaamini Yesu sana. Haleluya. Kwa hivyo supernatural hufanya watu wapate kuamini vizuri.
Usipite hapa ndio nitapita.
Wacha hizi boga boga zingine watu wanapangwa.
Hapa.
Kuna mtu fulani najua. Hata pastor anamjua. Yeye ni askofu mahali fulani. Wakati wazungu wamekuja mahali fulani, akapita mguu wake hivi na akaanza kutembea kama yeye ni kiwete. Wakati muujiza ulitanwa pale, wajua wazungu hamjui na eneo hilo hamjui, akatembea hapo akichechemea. Akaombea in the name of Jesus. Akatembea. Mzungu akasema, oh, this is God. This is God. A miracle.
Na yule mtu tunamjua ako sawa. Hiyo ni uongo. That is not supernatural. Hiyo ni ukaruru. Mungu atusaidie. Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Kwa hivyo tukitaka miujiza ifanyike, let us have the glory of God. Tukikaa katika utukufu wa Bwana na ndiye supernatural climate, tutapata miujiza katika madhabahu hii. Haleluya. Wakati utukufu wa Bwana unadhihirika, watu wanaamini sana, na ni kweli. Okay. Mambo yale ambayo ni mazito kwa mwanadamu, yale hayawezi, utukufu wa Bwana ukikuja, yanawezekana kwa urahisi. That which is impossible to man is very possible when the glory of God is within us. There will be healings, kutakuwa na uponyaji, watu watakombolewa, mapepo yataachilia, watu yataenda kwao, biashara zitainuka. Kuna watu, biashara za watu hapa zimesubaa tu. Ambie jirani yako zitaamuka, kwa sababu tumeingia katika kukaa supernatural, kukaa katika utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuna watu wamestagnate katika maisha. There are so many delays. Lakini utukufu wa Bwana, tukiruhusu utukufu wa Bwana uingie ndani yetu na kati yetu, basi watu wanainuka na wanapenya. Inua mkono, sema mimi napenya. Na utapenya, na umepenya tayari. Jambo la kwanza, ondoa uoga. Ukisikia inside of you, mtu wa ndani, usikie uanze biashara fulani, jipange tu uondoke ufanye. Hakuna kitu kingine na utafaulu. Lakini kwanza kuangalia hali, sijui nitapata nini, sijui nitapata nini. Kama singekubali kusikia mwito wa kuja hapa kutoka nyumbani, hungekuweko katika hii kanisa. Lakini liwe liwalo, nilikuja. Katika hali ya uduni wangu nilikuja. Na leo nafurahia nikikuona. Haleluya. Nafurahia nikiwaona. Kwa sababu nyinyi ni mazao ya Mungu wa Israeli. Haleluya. Hakuna mtu nilijua tu. Pengine huyu tu mtoto wangu anaitwa Timotheo. Lakini sikujua mwingine. Lakini si nyote mmekuja. Hata wengine wametoka Uganda. Na yule Mburundi ameenda wapi? Nitafutie. Nani anajua anaishi wapi? Nitafutie ile Mburundi na mume wake. Warudi. Nani anajua? Inua mkono ikiwa unajua mahali ile Burundi yako. Na wakati niliambia ataenda nyumbani atarudi. Nataka watu unajua tutaongea na wewe. Ako area. Ameenda. Thank you. Tuombee sana. Hebu sikia. Hii ni kanisa ya watu wote. Amen. Tukija hapa hata ikiwa tumefunga kiremba tutatoa tu pole pole. Ambia jirani yako tutatoa tu pole pole. Haleluya. Mwambie tutatoa tu pole pole. Hakutajurutisha, utatoa tu pole pole. Si utukufu wa Bwana unakupatia neema ya ufahamu ya Yesu. Jesus revelation. Utajua kutenda mema. Amen. Glory be to God. Utukufu wa Bwana ukikukujia, kunakuwa na utele wa vyakula vya mambo. There is provision from God. Amen. Matthew 15:29-39. Yesu akapatia wale watu 4,000 wanaume wakakula mikate na samaki na ukawa na mabaki. Utukufu wa Bwana unaleta provision, unaleta baraka. Haleluya. Utukufu wa Bwana unaleta nini? Natamilia hatutakaa sana. Hii tukimaliza kujenga, hatutamaliza sana, hatutakaa sana, tunanunua gari yetu ya kwenda mission. Kama leo naenda Maralal, ningekuwa na watu kama 14 na vyombo, tunaenda Maralal na tunasherehekea na tunarudi. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako utukufu wa Bwana ukitukujia, tunapata the Jesus revelation. Mbingu inafunguka, tunapata baraka, tunapata ufunuo na tunapenya. Haleluya. Hatutakaa tu watu ambao hawaelewi. Number 2. Si tumenena utukufu wa Bwana ndio uliweka Adamu. Ya pili, ambia jirani yako Nuru ya Yesu. The glorious light of Jesus. Hapo weka kizungu na uweke swag. The glorious light of Jesus. The glorious. Mwambie vizuri sana, the glorious light of Jesus. John 1 verse number 5. First John 5. Lakini sasa tunasoma Genesis. And God said, let there be light, and there was light. And God saw that the light was good, and he separated the light from the darkness. Then God called the light day, and the darkness he called the night. Hey! Hapa kuna ufunuo nataka tupate. Mwanzo moja kuna uumbaji. Ambia jirani yako uumbaji.
Uumbaji.
There is a creation. Hii dunia ilikuwa imejaa giza, ukiwa, na ilikuwa haina mpangilio. The whole world was full of darkness. It was void and empty, and there was nothing that was in order. And then God said, let there be light. Mungu akasema na iwe nuru. Swali ni hii. Hii nuru ndiye hizi nyota sayari tunaonanga au mwezi na the moon? The answer is no. Mungu hakuwa ameongea hivyo. Yeye alichuka mahali pake akaja duniani ndiposa aseme let there be light. Alikuja na nuru yake ndio iangazie dunia, giza yote, kisirani, magonjwa, kukosa na kila kitu ambacho hakina mipangilio kiondoke. Ukitoka nje kukiwa na giza, uwe na mwangaza, giza haiulizi nitaondoka au siondoki, giza inaondoka tu. Kwa hivyo tukiwa na hiyo nuru ya Mungu, giza yote ya kichawi na kishetani itaondoka, itatoweka, na sisi tutatembea ndani ya nuru ya Bwana. The glory, I mean the light of God. Hii nuru ya jua na mwezi na sayari na nyota ilikuja siku ya nne. Ambia jirani yako siku ya nne. Soma Biblia yako hapo. Ilikuja siku ya nne. Hapo ndipo nuru hii ingine ilikuja. Kwa hivyo ile nuru Mungu alileta ni nuru yake ambayo inakaa ndani ya utukufu wake, kwa sababu Mungu ndiye utukufu. Na Mungu akichuka mahali kunakuwa na nuru yake, na nuru yake ikipenya hakuna magonjwa, hakuna giza yoyote, tunakuwa watu huru. Na ndiposa akasema nini? Ile nuru akasema na iwe mchana, na ile giza akasema niwe na usiku. Hebu sikia, hakumaanisha usiku ule tunaona leo, alimaanisha nuru iwe the righteousness. Haleluya. Giza iwe evil. Nataka mtu aelewe sana, kwa sababu tukiteremka pale Mwanzo tunaona ya kwamba aliweka sayari, nyota na jua na mwezi ziwe za kuleta au kuonyeshana majira. They were there to mark the seasons, the days and the weeks and the months. But the light from the Lord Jesus Christ came to bring the difference between the righteous and the evil. Naongea na mtu, lazima tutembee ndani ya nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana italeta utofauti, kwa sababu nuru ya Bwana ndio itaondoa kisirani yote ya kimaisha. Ndoa yako itaendelea vizuri, biashara yako itaendelea vizuri, kwa sababu giza ya wachawi itatoweka. Ukitembea na nuru ya Bwana, basi wewe utakuwa na utukufu wa Bwana na utakuwa na ushindi. Hakuna mchawi atajaribu kukaribia, kwa sababu nuru ya Bwana hataweza kupenya. Haleluya. Biashara yako hata waweke mashilingi pale chini, waende wafanye nini, wafunge vitu pale kwa duka yako, itapenya kwa sababu wewe ni wa nuru, na chochote ambacho ni cha usiku kikikaribia kinayeyuka na kinadondoka, kinaondoka, na wewe unapenya. Sema, nitapenya katika majira haya. This is my season. Ambia jirani yako, this is my season. This is my season. Tunafungulisha mashamba, tunafungulisha maplote, tunafungulisha magari, tunafungulisha ndoa, watu waoe, watu waolewe, tunafungulisha upenyo, watu wasome waende katika university, watu wabarikiwe.
Tena tunapenya. Sema ninapenya. Sema ninapenya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hey! Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hey! Ay, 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 ay. Yaani Mungu alichuka duniani na nuru yake, akaleta mambo mazuri. Kuchanganyikiwa, confusion ikaondoka, giza ikaondoka, kukosa mipangilio. Kwa hivyo ukiona usicheke mtu. Ukiona mtu hana mpangilio, skati ya upande wa mbele inaonekana nyuma, hana nuru ya Bwana. It is true. It is true. Ukiona mwanaume amechanganyikiwa, si kupenda kwake, anahitaji nuru ya Bwana ili kuwe na mpangilio. Haleluya. Na hii ndio tunahitaji. Na hii ni madhabahu, tunaenda mbali. I'm telling you, tunaenda mbali. Naona hawa watu hapa, kuna watu hata wale wanasoma, kuna watu wanamaliza wanaenda ng'ambo. Wewe nyamaza tu, lakini umebarikiwa already. Kana unyamaze, umebarikiwa already. Haleluya. Lakini wale wameolewa, usiache mume wako, tena ng'ambo. Wewe mwambie tuliza ball. Kaa. Lakini mkikubaliana sawa. Sio ni sawa? Lakini ya kusema mimi ni mhepe amekuwa subua, hapana. Hata wengine wame rekodi simu zao, anaandika mume wake subua. Yaani mume wako, imagine. Tumeandika subua. Mwambie ingia katika supernatural. Ombea mume wako ili abadilike. Hallelujah. Oh, shapakasata kanamaria. Niama kasota robo shanti. Revelation 18:1. After this I saw another angel coming down from heaven. He had great authority, and the earth was illuminated by his splendor. Malaika akaja duniani na akaja hapa na nuru ambayo ilileta nuru ikamulikia dunia yote, na alikuwa na mamlaka na utukufu. Dunia yote ikawa na nuru. Sema malaika. Sema tena malaika. Ikiwa malaika tu atakuja hapa duniani na kuwe na nuru, how much more will you do it? Wewe unabeba aliye na nuru. Imagine you are carrying the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus. Unastahili kuingia mahali kuwe na nuru. Amen. Hili jambo la kwanza, lazima tubadilishe maongeo yetu. Wacha kuongea kana kwamba wewe huishi. Hata mimi sijui kama nitakuweko mwaka huu. Utatoweka. Mimi nitakuweko hata mwaka ujao. Miaka mingi nitakuweko. Ukijitabiria mabaya, haki utaenda. Na watu hawataki kusikia hivyo. Lazima ujitabirie vizuri. Ambia jirani yako jitabirie vizuri. Sisi tumebeba Roho Mtakatifu na Yesu na Baba wamekubali kukaa ndani yetu. They have decided to make an abode, a dwelling inside of us. Why should not we be very powerful? Yohana Injili 14 mstari wa 23. Baba na Yesu wamekubali kuja ndani yetu. Already Roho Mtakatifu wako ndani yetu. Tuko na utukufu wote, tuko na nuru yote. Kwa nini tusiwe na hiyo inafanyika? Haleluya. Kuna mambo nataka tusome. Adamu hakuwa wa kawaida, na sisi si watu wa kawaida. That is why we have a degree called BA. Ambia jirani yako, I have a BA. Yeah. Wakikwambia wako na BCom, mwambie mimi niko na BA. I'm born again. Haya, ambia jirani yako, mwambie I'm born again. I have a BA. Mwambie BA. Kwa hivyo tunaenda mbali, tunaenda mbali katika jina la Yesu. Taka inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu, mimi ni nuru ya dunia. Kwa sauti sema ni mimi ni nuru ya dunia. Mahala popote nitaenda, nitaachilia climate ya Gosheni, climate ya supernatural katika Jiombee dakika moja, piganisha makofi, ambia Bwana lazima nitapenya. Hakuna mapepo, hakuna jipepo itanizuilia. Napenya, napenya katika jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya kisirani, mapepo ya kiukoo. Go, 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 go. Ama, ama, ama. Achilia mimi, achilia mimi, achilia mimi. Mimi naingia supernatural. Utukufu wa Bwana utaandamana nami, nuru ya Bwana itakuwa ndani yetu. Mimi napenya, mimi napenya, mimi napenya, mimi napenya. Kanisaidie nizame katika maombi, kanisaidie ili mbingu yangu ikafunguke, so that my heaven can open in the name of Jesus. Nitatii, nitakuwa mtiifu kwako Mungu wa Israeli, nitatii neno lako, nitatenda neno lako, nitatafuta ushirika na wewe Baba. Shigaba, shigaba, shigaba. Maongeo yangu nataka iambatane na maongeo ya Mungu. I want to have the radical faith, imani ya mabavu. Chochote nitakachokinena kitatokelezea, kitatokelezea, kitatokelezea. Marko 16, ore baba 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 baba. Chochote ambacho tuko nacho kitafaulu. Nitawekelea wagonjwa mikono watapona. Nitakemea mapepo. I will cast out demons in the name of Jesus Christ. Oh Bwana Mungu wa majeshi, nitanena na ndimi mpya. I will speak with the tongues. Yeah. Shala, shakaba, shakaba. Over, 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 over. Piganisha makofi katika jina la Yesu. Ripo seke kepereke. Ufalme wa giza uchanganyikiwe, ufalme wa giza usambaratike. Oh, minyororo ikatike, milango ya jela ifunguke. Funguka, funguka, mbingu zifunguke, misikule iachiliwe, misikule iachiliwe. Shereba, shereba, makahaba waachiliwe na walevi, wachawi na walozi na washirikina, mailuminana madevo wote waachiliwe. Hey, wakaseme wakamjue Yesu. Erebebebebebebe. Shaka kaka masataka kana masai. Majari yote ya barabara, kisirani, every fire, erekepeka of hell ikaweze kukaushwa na nguvu za Bwana, katoweke. Mungu wa Israeli akatawale. Jesus is leading, Jesus is reigning. Hebu rudia juu nyuma yangu, sema: ewe Roho Mtakatifu, kwa sauti, ewe Roho Mtakatifu kanisaidie ili nikajielewe. Ewe Roho Mtakatifu kanisaidie ili nikajielewe, nikajikokote mahali niko leo, ili nikainuke, nikainuke, nikarudia Yesu, nikarudi kwa Yesu, nikarudi kwa supernatural, ili nikabarikiwe. Omba, omba, omba. Ibashalabakasatakayato riposeka makulando shakabasakakana maratola sebokotoropo sabakatala balanasai. Hey, omba, omba, omba. Lazima tuwe na ushindi, tutashinda na tumeshinda katika jina la Yesu. Oh, rababababababababa shakapasakakanaranta. Tunapenya, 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 haturudi chini tena, tunainuka, tunainuka. Favor, favor, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, nuru ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wetu, ikafukuze mapepo yote na kisirani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na umepata ndoa.